Na hii ndio sababu ambayo juzi waandishi wakaachwa na kubaguliwa, kwa sababu hawa waandishi waliobaguliwa na walioachwa ni wale ambao hawafati matakwa ya bwana wakubwa. Hawa waandishi waliobaguliwa ndio waandishi waliosema Aziz Ki uwezo wake uko chini.
Tumalize na hii. Bado miezi michache tu kuelekea kwenye Super Cup, ligi ambayo naweza nikasema michuano ambayo inahusisha timu nane bora. Kuna wakubwa kule kina Wydad, kuna kina Mamelodi. Kwa kikosi chako cha Simba Kisugu unakifahamu jinsi tunavyokwenda, unaionaje? Utafua dafu kweli kabla ya usajili kwanza?
Unajua siku zote ukienda kwenye zile shughuli za wakubwa zile katika maulidi, kuna mzigo unatengwa mchele kwa ajili ya mashehe tu. Si umeelewa vizuri?
Mashehe.
Afu mashehe wanakuwa na mbwembwe. Akwambia lete wali nazi, wali mweupe.
Wanachagua.
Au lete wali mweusi, wanachagua. Sasa unapozungumzia mashindano ya Super Cup, unazungumzia mashindano ya wakubwa, brother. Bingwa wa shirikisho ambaye USM Algeria amepata zawadi ya dola milioni 2 sawa sawa na bilioni 4 na something. Pesa aliyopewa Simba kwenye maandalizi ya Super Cup ni bilioni 5 milioni 800 na something. Si umenielewa maana yangu hapa?
Mzidi bingwa wa shirikisho.
Hapa ndio unapozungumza klabu kubwa katika bara la Afrika. Inamzidi bingwa wa shirikisho ni pesa ya maandalizi. Kwa hiyo unapozungumzia mashindano ya Super Cup, Simba tunajua umuhimu wake chini ya Jemedari Salum Abdalla na mtendaji mkuu Imani Kajula. Na ndio maana wako kwenye mikakati na mipango thabiti ya kuhakikisha wanafanya usajili uliokuwa bora ambao tunakwenda kupeleka ushindani wa hali ya juu katika mashindano ya Super Cup. Umuhimu wake tunaujua. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba panahitajika uvumilivu, na naamini kwamba viongozi wetu wanakwenda kufanya kile kitu ambacho kila mwana Simba anatamani kukiona. Tuachane na propaganda za mitandao inayotengeneza. Hizi propaganda mwisho wa siku zinakuja kutugombanisha pasipokuwa na sababu, kwa sababu Simba tuna vyombo ambavyo hivi vyombo vyetu ndio vinakwenda kuzungumza taarifa za nini? Za Simba. Kwa niwaambie tu wana Simba, siku zote ukiona chungu inatawala basi jua tamu inakaribia.
Kama umeficha maneno hiyo.
Ukiona chungu inatawala basi jua tamu inakaribia. Tuko vizuri, tuko sawa sawa na tunakwenda kushindana katika mashindano ya Super Cup. Tunajua tunakwenda kukutana na Wydad, tunajua tunakwenda kukutana na Mamelodi, tunajua tunakutana na Al Ahly, tunakwenda kukutana na vigogo vya Afrika. Lazima uwe sawa sawa, lazima uwe kamili ndio kwenda kukabiliana na watu. Kwa hiyo niseme tu swala la Super Cup lipo karibu na maandalizi yameshaanza, na nina imani kwa asilimia 87 mpaka 88. Sio vizuri kuzungumzia habari za klabu na wasiwasi pia mzigo umeshaingia. Wa bilioni 5 milioni 800 400 na something.
Bilioni 5 unahisi ni usajili design gani unaenda kufanyika Simba pale ili mradi kwenda kuchuana na vigogo hao wa Afrika?
Tunakwenda kufanya usajili ambao tunaweza tukalitikisa bara la Afrika, kwa sababu kwenye football yetu ya Afrika na usajili unaotakiwa Simba ambao kwa mimi mtazamo wangu kwa wachezaji international player hawatakiwi kusajiliwa zaidi ya watano. Maana yake uongozi wetu sisi ukaamua kutenga 3 billion point 5, tunakwenda kufanya usajili wa nguvu kwa wachezaji watano. Sio, unaelewa vizuri? Maana yake tunapokwenda kuweka budget ya 3 billion point 5 hii tukaiweka kwa wachezaji wa nje, alafu tukatenga 1 billion kwa ajili ya wachezaji wa ndani, maana yake tunakwenda kupata kitu ambacho kila mwana Simba anatamani kukiona. Tutapata wachezaji wenye quality kubwa, tutapata wachezaji ambao mwakani tutarudisha mataji, na naamini kwamba tunaweza tukapata wachezaji ambao wanaoweza kutuvusha kutoka nusu ya klabu bingwa barani Afrika na kutoa robo kutupeleka nusu ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Simba tumekuwa na wachezaji quality sana player. Kwa bahati mbaya tuliokuwa nayo hatuzungumzwi. Nashindwa kujua. Na hii ndio sababu ambayo juzi Waandishi wakaachwa na wakabaguliwa, kwa sababu hawa waandishi waliobaguliwa na walioachwa ni wale ambao hawafati matakwa ya bwana wakubwa. Hawa waandishi waliobaguliwa ndio waandishi waliosema Aziz Ki uwezo wake uko chini. Hivi leo tuzungumze, tuna bwana mwandishi, tuangalie tu uhalisia. Namba 2 wa Yanga nani?
Juma Shabani sometimes
Tuzungumzie Juma Shabani, si ndio? Namba 2 wa Simba nani? Kapombe na Juma Shabani kwenye quality nani yuko vizuri? Shomari Kapombe. Namba 3 wa Yanga Romalisa na Mohamed Hussein Tshabalala. Quality iko kwa nani? Mohamed Hussein Tshabalala. Sikaka unanipata vizuri? Katikati unamkuta Inonga Baka, unaweza kumvaisha na Jobu. Sisi tuna quality player. Kwa hiyo swali lako, tunakwenda kuongeza wachezaji watatu, wanne, wasizidi watano, ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Super Cup.
Tumalize na hii. Hivi karibuni Simba wameweza kumtangaza Mels Dada, moja kati ya tuseme kwamba ni scout mkuu kwenye kikosi cha Simba, na moja ya kauli zake kwenye mahojiano fulani hivi alisema kwamba yeye ndiye mtu ambaye amemleta Ismail Sawadogo, lakini kama alikuwa hajamfuatilia hivi. Wewe shabiki wa Simba, kwanza ile kauli umeisikia, alafu cha pili una imani kiasi gani mtu ambaye ndio scout ya timu alafu amemleta mtu ambaye mpaka sasa anaimbwa kama ni mtu ambaye hafai hivi?
Kwa nini Sawadogo peke yake ndio alowaleta? Sawadogo peke yake ndio alowaleta. Mbona wengine alowaleta ambao wanafanya vizuri hawazungumzwe? Si unanielewa? Hizi ndio propaganda ambazo zinazotengenezwa. Melda tumemleta kwa ajili ya kufanya scouting Simba, kwa sababu tuna viongozi makini Simba, na katika eneo ambao mimi naamini sana viongozi wanafanya vizuri katika swala la kuchagua management, kuchagua watu wa technical bench Simba. Takupa mfano ambao uliokuwa halisi sana. Si umeelewa vizuri? Tulimleta kocha wa kwanza anaitwa Van Block yule ambaye wanamuita jina maarufu Kishingo. Alipokuja Simba nani alimkubali? Mwana Simba au mtu wa football? Hakuna mtu aliyemkubali. Anatoka Simba anakwenda kufundisha klabu gani? FC Rabat, Morocco. Si umeelewa vizuri? Tukaacha yule tukachukua Gomez. Si ndio? Anatoka Simba anakwenda kupewa national team ambao walikwenda kucheza AFCON. Kaka, si unaelewa vizuri? Tukaacha yule tukamchukua yule kocha ambaye sasa hivi yuko Etihad ya Misri. Kwa hiyo Simba katika swala la kuchagua management, kuchagua viongozi wako sahihi. Kwanza tuwapongeze, ni jambo ambalo mlifanya sahihi. Mimi kama mwana wa Simba namuunga mkono, na mwisho wa siku nawaambia kwamba Simba tunakwenda kuwa klabu kubwa bora zaidi katika bara la Afrika, kwa sababu tunapita katika misingi ambayo ya mpira inayotakiwa. Na ndio maana ukiachia kwamba tumemleta mtu wa scouting, juzi tumemtua akateuliwa bwana Patrick Lemam pamoja na Suleiman Matola Veloni kwa ajili ya kwenda kutengeneza misingi ya football kwenye klabu ya Simba. Tunachoamini timu zote kubwa lazima wanakuwa na academy ambazo ndizo zinakuwa misingi bora kwenye timu za wakubwa. Naamini hao watu miaka 12 iliyopita walifanya vizuri sana katika upande wa vijana.
Kuna baadhi ya watu kama wanabeza hivi, kwa nini Matola anakuwa kocha mkuu timu ya vijana? Wewe unafahamu bora Matola, watoe wasiwasi juu hili.
Kwanza Matola wakati anakabidhiwa kule mwanzo hakuwa huyu Matola wa sasa. Matola wa sasa ameongeza vitu zaidi, lakini kwa sababu alifanikiwa na ndio maana tumeona kwamba ashuke kule. Nikwambie kitu kimoja ambavyo waandishi hamtaki kuzungumza. Patrick Lemam na Suleiman Matola wametengeneza rekodi kwenye nchi hii, haijawahi kutengenezwa na wala haitatengenezwa. Ndio wametengeneza vijana ambao hawajawahi kukosekana kwenye ligi ya Tanzania katika vilabu kupita katika mikono ya Suleiman Matola pamoja na Patrick Lemam. Sio, umenielewa? Nirudie vizuri. Wametengeneza vijana zaidi ya 200. Wamepita Dar es Salaam Young Africans, wamepita Ruvu Shooting, wamepita Azam FC. Maana yake tumewachagua watu sahihi. Leo tunajidaia kina Jonas Mkude Nungunungu, wametoka wapi? Tunajidaia kina Abdalla Siseme ambao saizi wako Kagera Sugar, wametokea wapi? Sio kaka, unanielewa vizuri? Kwa hiyo niseme tu ni mambo mazuri, ni jambo ambalo Simba linatufurahisha, na kikubwa kama Kisugu mwanachama klabu ya Simba na waunga mkono viongozi katika hiki ambacho walichokifanya.